Jeshi la polisi mkoani Arusha limewafukuza kazi askari wake sita katika kipindi cha miezi 6 kutokana na makosa mbalimbali ya utovu wa nidhamu yasiyoendana na maadili ya jeshi hilo. Akiongea na vyombo vya habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo amesema kuwa askari hao walifukuzwa kazi katika kipindi hicho baada ya uchunguzi wa kijeshi kukamilika kutokana na makosa yaliyokuwa yakiwakabili.
Kwa idara za serikali naweza nikasema kwa jeshi la polisi tumekuwa ni makini sana. Na kwa nini tunakuwa makini? Kwa sababu sisi tunahudumia wananchi moja kwa moja. Kuna idara nyingine hazikutani na wananchi moja kwa moja, lakini sisi tunakutana na wananchi kila siku kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunategemea wakati mwingine kutakuwa na malalamiko. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua za kinidhamu mara kwa mara. Na naweza nikasema katika kipindi cha miezi 6 tu kuna askari sita wameshafukuzwa kazi, ukiachiliwa na hatua mbalimbali za kisheria ambazo tunachukua nyingine za ndani. Lakini katika kuhakikisha kazi zetu za polisi ni kama utume au utumishi, kwamba matokeo yake tunatakiwa tufanye kazi kwa viwango vya juu sana, kwa sababu tunahudumia wananchi mbalimbali, aliyetenda na aliyetendewa, wote ni wateja wetu. Tunasema mteja aliyefanya ni mteja na aliyefanyiwa pia ni mteja. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua kali sana. Naweza nikasema na nyinyi kwa uchunguzi wenu katika taasisi ambayo tumeweza kuachisha vijana ambao hawafanyi maadili, tunaweza tukawa sisi tumechukua hatua kali sana kuliko maeneo mengine, kwa utafiti wenu ambao mnaweza mkaufanya pia.
Hawa mirungi bado.
Hili sina taarifa nalo, lakini kimsingi wakati mwingine kuna makosa, vitu ambavyo vinachukuliwa huwa naulizwa vinakuwa si hivyo ambavyo vinasikika katika jamii. Wakati mwingine inakuwa ni matatizo ya ndani ya kikazi. Kituo cha Murieti kwamba malalamiko na tusema kitu taratibu zetu kama ambazo zilivyo za kwenu na nyie pia za uandishi wa habari, ukikosea tunachukua hatua, na hatua ni nyingi, si kufukuza kazi tu. Kuna hatua za kushushwa askari vyeo, kuna hatua zingine mbalimbali ambazo nasema za kijeshi za kidiscipline kwa mtu.
Wakati huo huo, Kamanda Masejo amesema kuwa katika kipindi cha mwaka 2022 watu wapatao 241 walihukumiwa na kufungwa jela baada ya kufikishwa mahakamani kutokana na makosa ya ubakaji na ulawiti.
Arusha kwa kushirikiana na ofisi za mashtaka mkoa wa Arusha limefanikiwa kumfikisha mahakamani mtuhumiwa mmoja ana miaka 46, jina limehifadhiwa, kwa kosa la kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza hapa jijini Arusha. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu, mtu mmoja aitwaye Kevin Wilfred, huyu ana miaka 19, mkazi wa Murieti Arusha, alifungwa jela kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 8 ambaye anasoma darasa la 4 hapa jijini Arusha. Katika mfululizo wa matukio hayo kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya maisha ndani ya mwaka huu, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu wa pili, ambao ni pamoja na Peter Leonard, huyu ana miaka 27, mkazi wa Rashaine Monduli. Paulo Ilonga ana miaka 60, huyu ni mkazi wa Karatu mjini. Lakini pia kuna John Sanare, huyu ni mkazi wa Arumeru ana miaka 24, na Elias Ndaskoi mkazi wa Arumeru ana miaka 23. Hawa walifungwa vifungo vya maisha jela kwa makosa ya ukatili kwa kina mama, kwa maana ya kubaka pamoja na kulawiti. Lakini pia kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya miaka 30 jela, akiwepo James Rehema, huyu ni mkazi wa Maloloni kule Arumeru, Jafet Mungure mkazi wa Maloloni pia Arumeru, pamoja na Elias Robert mkazi wa Arumeru, ambao wote walifungwa jela miaka 30 kwa makosa ya kubaka kwa kina mama tofauti tofauti. Lakini katika tukio jingine lililotokea kule Karatu, mahakama ya wilaya Karatu ilimfunga Teofil Sarao, huyu ana miaka 32, ambaye ni mkazi wa kule Karatu kwa makosa ya ubakaji. Ningetoa rai katika hilo kwamba nawatoa rai kwa viongozi wetu wa dini, lakini na wazazi pia, pamoja na vyombo vya habari kuendelea kuyafichua maovu hayo ambayo yanafanywa katika jamii yetu, kwa sababu hivi karibuni kumeonekana kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa ya ubakaji pamoja na ulawiti ambayo yanapelekea kutokana na mmomonyoko, kukosekana kwa maadili katika jamii.
Amezungumzia kuhusiana na video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ikionyesha vijana waliopata ajali na kusema kwamba jeshi la polisi limeanza msako kuwakamata vijana hao ambao wamekuwa wakiendesha pikipiki kwa kasi, jambo ambalo limepelekea kupoteza maisha, ambapo katika ajali ambayo ilitokea katika eneo la Momela Usa River mkoani Arusha, vijana wapatao wawili walifariki dunia.
Katika swala hilo ninalozungumzia, operation inaendelea na ukichukulia taarifa ambazo zinapatikana ambazo tunazo, wengi sana tumeweza kuwachukulia hatua mbalimbali za kisheria. Tunachokimbilia sana ni katika elimu.
Tumetoa jumla ya vipindi 358 katika vijiwe au tunasema bodaboda, maeneo maarufu kwa ajili ya elimu. Lakini kadhalika pia licha ya elimu tunaendelea kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na wale wanaofanya michezo ya kuendesha pikipiki barabarani kwa kasi, hususan katika maeneo ya Kisongo ambazo operation hiyo inaendelea kuweza kukabili janga hilo ambalo kama unavyosema kwamba linagharimu sana maisha ya vijana wetu wengi sana ambao hawazingatii sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa vyombo hivi vya moto.